Kuweza kufika jioni ya leo kumfanyia ibada, lakini pia kusikia akitufundisha katika neno lake. Waraka wa Yakobo mlango wa 5 na ule mstari wa 16. Waraka wa Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kitabu cha Mithali mlango wa 18 ule mstari wa 20 na 21. Mithali mlango wa 18 mstari wa 20 na 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Tutulie tuombe. Mungu uliye hai, unatisha kama nini. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Neema yako itufunike, nawe Bwana upende kusema na mioyo yetu, mfalme wa amani. Asante kwa siku ya leo na ulichokikusudia leo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi wote tuseme amen. Mshangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Maombi na hatima yako. Kichwa kidogo tukiangalia juu ya nguvu ya kinywa. Nguvu ya kinywa. Lengo la Mungu kutufundisha uhusiano wako binafsi na Mungu uimarike, upate maarifa na tupate maarifa juu ya maombi yatakayoongeza kiu ya kuomba ndani yetu. Katika mfululizo wa kujifunza katika somo hili, tunaangalia jambo la sita kwenye kipengele hiki cha nguvu ya kinywa. Na jambo la sita, unapoombea uwezo wa kinywa chako ili usitekwe, ombea pia vinywa vya watu wafuatao katika maisha yako. Ombea pia vinywa vya watu wafuatao katika maisha yako. Na tukasema adui akishindwa kuteka kinywa chako, atateka vinywa vya watu wengine wenye nafasi kwako, ambao wakitamka neno la uharibifu linaweza kukupata. Lakini pia unapotaka kufika pale ambapo Mungu amepakusudia, lazima ujifunze mara kwa mara kujikunguta maneno, lakini pia kushughulikia maneno yaliyotamkwa na vinywa vya watu wenye nafasi fulani fulani katika maisha yetu. Na watu wa aina ya kwanza tuliowatazama ni juu ya watu wenye nafasi kwako katika damu ya familia. Watu wenye nafasi kwako katika damu ya familia, kwa Kiingereza bloodline. Na hapa moja ya sentensi muhimu ambayo hutakiwi kuisahau, vinywa vya watu wenye nafasi kwako kwenye damu ya familia. Vinywa vya watu wenye nafasi kwako katika damu ya familia vina mchango mkubwa sana kwa habari ya jinsi ulivyo leo. Vina mchango mkubwa sana kwa habari ya jinsi ulivyo sasa, kustawi kwako au kukwama kwako. Na jana tuliweza kuangalia kitabu kile cha Yoshua mlango wa 24 mstari wa 15. Yoshua akiwa anasema, chagueni hivi leo Mungu mtakayemtumikia, Kama ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au ni miungu ambayo wanaitumikia Waamori tunaokaa juu yake. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Msisitizo wetu ni kwenye ile neno mimi na nyumba yangu. Maana yake kwa kinywa cha Yoshua, watoto wake, nyumba yake imeingizwa kwenye agano la kumtumikia Mungu aliyetajwa na Yoshua. Lakini tuliangalia pia kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 24, wakati Mungu anazungumza na Isaka na kumwambia Isaka ya kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, nitakubariki, nitakuzidisha. Na anamwambia pale mwishoni, kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Kumbuka tulichosema, vinywa hivi vina nafasi kubwa sana, vina mchango mkubwa sana kwa habari ya kukua kwako au kukwama au jinsi ulivyo sasa. Wakati naendelea kuomba, nikitamani tuangalie kitu kingine leo. Mungu alinipa mistari kadhaa ya kuendeleza kwenye hiki ambacho tumejifunza, na ninaomba uende pamoja nami katika hii mistari kabla hatujaenda kuomba. Angalia juu ya, nataka tuangalie mifano michache kwenye Biblia. Andika tu mifano juu ya vinywa vilivyotumiwa, juu ya vinywa vilivyotumiwa kuamua maisha ya watu. Vinywa vilivyotumiwa au vinywa vilivyotumika kuamua maisha ya watu. Na hii Mungu ameweka hivi ili kuongezee mzigo wa kuomba. Angalia kitabu cha Mwanzo, mfano wa kwanza, andika kinywa cha Nuhu. Andika mfano wa kwanza, kinywa cha Nuhu. Taka uone juu ya kinywa cha Nuhu. Kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 24 mpaka 27. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 9 mstari wa 24 mpaka 27 anasema, Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa katika ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo Nuhu, na kwa wale ambao mnaikumbuka hii habari, ni wakati ule Nuhu ameshatoka kwenye safina na ameshatoa na ile sadaka, Mungu ameshatamka alichotamka. Utaona Nuhu akalewa, na alipolewa akaingia mwanaye mmoja akakuta hajavaa nguo, na ikaonekana baba yake hakupendezwa na kile kitu kwa sababu amejua alichotenda Kanaani. Nachotaka uone, kinywa cha Nuhu kilitamka laana kwa mtoto wake, na alipotamka laana, yale maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Nuhu yaliamua maisha ya yule mtoto aliyetamkiwa. Nataka uone kwa kinywa cha Nuhu Shem alibarikiwa. Kwa kinywa cha Nuhu Kanaani alilaaniwa. Kwa kinywa hicho hicho. Nataka uangalie tena kinywa cha Isaka. Kinywa cha Isaka kwenye kitabu cha Mwanzo 27. Kinywa cha Isaka, Mwanzo 27 Mstari wa 27 na 29. Mwanzo mlango wa 27 mstari wa 27 mpaka 29 anasema, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe. Nataka uone kinywa cha Isaka wakati anatamka yale maneno kwa Yakobo akifikiri ni Esau. Yale maneno aliyotamka yaliamua kesho ya Yakobo. Wangapi tunaenda sawa? Kwa lile neno, haya maneno ya mstari wa 27 mpaka 29 yameamua kesho ya Yakobo hiyo ya namna gani. Na moja ya kitu ambacho nikisoma hii mistari najifunza ni pale ambapo baba ukiamua kuombea familia yako, unapowabariki watoto wako usiwabariki kijumla. Hakikisha unaachilia baraka kubwa juu yao. Wakati mwingine wanasema Mungu nawabariki watoto wangu, unawabariki na nini? Huyu hapa anasema, Isaka anamwambia mataifa na wakusujudie. Hapa Isaka anamwambia watakaokulaani nao atakayekulaani naye atalaaniwa, atakayekubariki naye atabarikiwa. Kwa hiyo kuna baraka inatamkwa hapa. Sasa angalia mstari wa 39 na 40. Kitabu hicho hicho cha Mwanzo 27. Mstari wa 39 na 40, Isaka baba yake akajibu akamwambia. Hapa alikuwa anazungumza sasa na Esau. Esau amesharudi, amekuta baba yake ameshambariki Yakobo. Angalia anachomwambia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja konga lake katika shingo yako. Nachotaka uone kwa lugha nyingine, Esau kwa neno la Isaka, kesho ya Esau inaamuliwa awe mtumwa wa ndugu yake. Kwa neno, mwambie jirani yako, kwa neno. Kumbuka tunazungumza juu ya watu wenye nafasi kwako kwenye damu ya familia. Usisahau hilo. Angalia kinywa cha Yakobo. Angalia kinywa cha Yakobo. Soma Mwanzo 49, Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 27. Mwanzo 29 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 27. Ukienda kusoma utapata muda baadaye utasoma. Biblia inasema kwenye mstari wa kwanza, Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Nataka tusome mstari ule wa 3 na wa 4. Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Nataka usikie hii sentence. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, ukakipandia kitanda changu. Nachotaka tutazame hapa ni uone juu ya Ruben, kwa sababu Yakobo alikuwa anazungumza juu ya watoto wake 12, na utaona kila mmoja kuna kitu anatamka juu yake. Akamtamkia Ruben asiwe na ukuu. Ukienda kusoma alivyomtamkia Yusufu, kati ya watu ambao baraka yao ilikuwa ndefu ni ya Yusufu. Baraka ya Yusufu ni mstari wa 22 mpaka wa 26. Maana yake amebarikiwa mistari minne. Nachotaka uelewe hapa, wale wote sawasawa na neno la Yakobo, yote aliyotamka kwao yalisimama. Wangapi wanaanza kuelewa tunakwenda? Maana yake neno lililotamkwa na mtu kwenye damu ya familia aliye na nafasi kwao liliamua kesho yao. Liliamua kesho yao iwe ya namna gani. Unaweza ukaona kuna vitu kwenye maisha yako vinaenda, lakini hujui kuna mtu aliye na nafasi kwenye familia yako aliwahi kutamka neno la baraka katika familia. Washindi, Bwana asifiwe. Washindi, Bwana asifiwe. Wapo watu ambao, wapo wazee wa miji ambao wametamkia familia zao baraka. Nimewahi kuwaona mimi, wapo ambao unakuta mtoto anakuja tena. Kuna mmoja, kijana mmoja alienda nyumbani akaenda kumsalimia baba yake akiwa mzee sana, na yule alikuwa ni mtoto wa mwisho. Amefika pale nyumbani akamwendea baba yake akiwa hana kitu chochote mkononi, lakini vitu amevificha kwanza, akaenda kwa baba yake. Alipofika kwa baba yake akamsalimia, wakazungumza pale, hajampa chochote. Akamwambia, basi baba, nashukuru, nimesema nije tu kukusalimia. Baba, Mungu akubariki, tunakuombea, nitakuja tena hivi karibuni, lazima nikusalimie mara kwa mara. Baba yake akamwambia, piga magoti hapa, nataka nikubariki. Sasa kilichomshangaza, alifikiri siku nyingine baba yake huwa anambariki kwa sababu anampaga kitu. Siku hiyo akagundua kumbe huwa anabariki. Amemaliza kumbariki, katoka nje, kaleta vitu, kampa, kamwambia piga magoti tena. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nataka uone nini? Baadaye wakati anamuuliza, anamwambia, baba, kwa nini unatubariki? Kwa sababu hakuna mtoto alikuwa anakuja pale kipindi yule baba anaumwa ambaye haondoki na baraka yake, kila mmoja. Na akawabariki, au wengine akawaambia kama wajukuu akifunga shule nikiwa hai walete, nina baraka zao. Kwa nini? Nataka nikwambie anavyotamka. Nataka nikwambie kuna mambo unaweza ukayaona yakitokea mema, tuache kwanza mabaya, yakitokea mema kwenye maisha yako, lakini kuna mtu aliwahi kutamka, au kama hakutamka mkiwepo, alitamkia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Washindi sema amen. Na nataka nikwambie, kama kwenye familia yako hapajawahi kutokea mtu aliyetamka baraka, uwe wa kwanza wewe katika jina la Yesu, na maneno yako yaandikwe kama kumbukumbu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Nakumbuka huyo hapa ni mtoto wa shangazi yangu kabisa. Simama mtumishi, tumsifu Swai. Ni mtoto wa shangazi yangu kabisa, ataelewa kitu ninachosema. Babu yetu, yani tunazungumza juu ya baba yake bibi yangu mzaa baba.
Yule baba yake, kaa tu mtumishi wa Mungu. Baba yake bibi yangu alikuwa anaitwa Mzee Simon, Simon Nkya. Na yule baba alikuwa anafanya kazi kanisani usharika wa Mkwarungo. Alikuwa anatumika pale tangu kipindi cha zamani sana, na akatumika mpaka uzee, anakaribia miaka 80 na kitu pale, bado yuko madhabahuni. Siku hiyo akamuita binti yake wa kwanza ambaye ni bibi yangu, akazungumza naye akamwambia, mwanangu, mimi na si mnajua wa baba na mabinti zao. Akamwambia, mimi nataka niache hii kazi kwa sababu sasa hivi nimechoka, siwezi tena kuhudumia madhabahu pale. Akamwambia, baba, una macho bado, una mifupa mizuri, unatembea, mpaka ushindwe kabisa kwenda ndio utaacha. Mzee Simon akamwambia, njoo, katika uzao wako hata milele hapata kosekana mtoto au kitukuu atakayetumika madhabahuni kama mimi mpaka kufa kwake. Unaweza ukaelewa maana yake. Na alimwambia kwa Kichaga. Sasa nisiiseme hiyo ya Kichaga, ni maneno magumu. Washindi, Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wengine nikitaja hata hilo neno, hata kama umekaa kule unaweza usielewe. Alimwambia kushuka fungura ngura. Naelewa maana yake? Maana yake ni kwamba ni kitukuu wa kitukuu, hata kama ni wale wa kizazi cha ngapi atatokea. Kwa hiyo wakati nimeokoka nikaanza kumtumikia Mungu, bibi yangu akaniona natumika, akaniita akanambia, ngura ngura, kametokea, wewe ndiye yule baba yangu aliniambia. Haijakaa sawa na ndugu zangu hao wako mapacha, kaka yake anaitwa Ombeni, yeye anaitwa Tumsifu, wakaokoka na wao wakaanza kuchapa injili. Bibi akanambia tayari wengine. Pigie Bwana makofi kama unanielewa sawa sawa hapa. Hivi tunavyozungumza hivi, kuna wajukuu wengine ni wenyekiti wa UKWATA, wengine ni wenyekiti wa USF mkoa, wako kwenye utumishi. Kitu gani? Neno. Kuna mtu alitamka hatakosekana kwenye uzao wako. Na lile neno usifikiri litatuacha, litaenda na sisi, na kwenye uzao wangu atatoka, kwenye uzao wao watatoka. Kwa nini? Neno la baraka. Na kutangazia kwa neno la Bwana, kama hawakutamka, wewe leo tutatamka kwenye hii madhabahu. Wako wapi washindi wanaosema amen? Pigie Bwana makofi mengi mengi. Lakini pia ukiona kuna mabaya yanatokea, lazima kuna mtu aliwahi kusema kitu. Lazima kuna neno limewahi kusemwa. Lazima kuna mtu aliwahi kutamka. Na mtu anaweza akatamka neno kwa sababu ya maumivu aliyokutana nayo. Mtu anaweza akatamka neno likaathiri kizazi chote kwa sababu ya hasira aliyoipata. Mtu anaweza akatamka neno katikati ya huzuni kubwa. Mtu anaweza akatamka neno kwa sababu ya chuki. Anaweza akatamka neno kwa sababu ya wivu. Anaweza akatamka neno la uharibifu kwa sababu ya hila, kwa kutamani kuona hali ya ustawi haionekani kwenye maisha ya watu fulani. Na kuna watu ambao wameblokiwa na neno la mtu fulani. Aliwahi kusema kitu mahali kikatamkika, na kile kitu kikaanza kuwafuatilia watu. Na kwa sababu tuko hapa kwenye madhabahu hii, na wewe una uwezo wa kufuta kibaya kilichokuwa kinawafuatilia, alafu kuanzia hapo ukaandika kingine ambacho kinatakiwa kiendelee kwenye familia tofauti na cha kwanza. Kama kuna ambao wameshaathirika na hicho kitu na wakaondoka kikawaharibu kabisa, Mungu rehemu. Lakini baada walioathiriwa na hilo neno baya wanatosha kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema wanatosha? Kama lilitamka neno la kutokufanikiwa, ambao hawajawahi kufanikiwa mpaka wakafa, wanatosha. Wewe hautakufa ukiwa maskini, hautakufa kwenye huo uharibifu, hautakufa kwenye hiyo hali mbaya. Kama ilitamkwa neno la uharibifu, acha neema ya Mungu ipite jioni ya leo. Mgeukie jirani yako, mwambie neno. Mwambie tena jirani yako neno. Sasa wakati natafakari ili jambo, yalikuja maswali mengi sana moyoni. Kwa sababu hebu tujiulize pamoja, kama Yakobo anaweza akatamka kwa watoto wake 12 na neno likaamua maisha yao, Yakobo wako alisemaga nini? Kama Ibrahimu, kama Isaka amemtamkia Yakobo, akamtamkia Esau, vikawapata, wewe Isaka wako alisemaga nini? Umewahi kufikiria kwenye familia yako ni wangapi ambao wana good wishes na ni wangapi wana bad wishes? Kuna watu ambao wana wish mazuri kwako, wapo, hawakosekani kwenye familia. Lakini kuna watu wana bad wishes. Na silaha ya mwisho ya mtu ambaye anakutakia mabaya ni kinywa chake. Atatamani sana kutamka anavyoweza jambo baya kwako. Na mtu ambaye ana bad wishes kwako, unaweza ukamsaidia kwa nia njema, with good intention, lakini atarudisha tu neno, anajifanya anazo. Wangapi wamewahi kukutana na hicho kitu au wamewahi kusikia mahali? Anajifanya anazo, ndio maana anasaidia. Kama angekuwa nazo asaidie na yule na yule, sasa zitaisha tu. Hazitaisha. Tutaona watafeli tu, hawatafeli. Tutaona atakufa tu, sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Tutaona vitaisha tu, hapana. Vilivyoletwa na Bwana vitakaa vizazi na vizazi. Tutaona tu watoto wake akifa, watoto wake wataishi kwa tabu sana. Na alikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Lakini tutaona kama alichokianza atakimaliza. Mungu tuliye naye ni Alfa. Mbona mmalizi? Mungu tuliye naye ni Alfa na ni Omega, ni mwanzo na ni mwisho. Akianza anamaliza. Kwa hiyo lazima jioni ya leo, pamoja na maombi tutakayoomba, moja ya kitu tutafanya kwa nguvu sana ni kuandika mambo katika ulimwengu wa roho. Yapo maneno, wakati mwingine unaweza ukadhani watu wote wanakupenda. Sasa hatukwambii unachukiwa na wote, lakini ukweli upendwi na wote. Kuna mmoja huko moyoni anasema, lakini mimi wananipenda, wananifurahia. Hey. Asante Yesu, mioyo yetu sio kioo. Mioyo yetu ingekuwa kioo, Unaweza ukauangalia moyo wa mtu, tungekimbiana hata huko nyumbani. Mungu shikamo, ulificha moyo. Mpigie Yesu makofi kwa kweli. Hebu mpungie jirani yako, mwambie kuna usingekaa nyumbani. Kwa sababu mtu unaweza ukamwambia kitu, ukamwambia kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa upendo wake, ametusaidia tumemaliza ile nyumba. Hey. Anasikia huko ndani Yesu Kristo, ye. Kuna kitu kinakata hivi, alafu kinashuka pande za chini za tumbo. Alafu anaanza rika siki, Yesu asante. Hakuna cha rika. Hapo ni moyo unamuuma vibaya. Ngoja niwaambie wana wa Mungu, kuna vitu vya ajabu duniani. Unajua kuna watu wanafurahia sana uwe chini. Yaani kuna watu wakikuona unahangaika, watakuonyesha thimpas fulani hivi ya kinafiki, lakini kwa kweli wanafurahia. Lakini tunamshukuru Mungu wetu ambaye afurahii sisi kuwa chini. Ungempa makofi sasa, ungempa tu makofi. Mungu wako afurahii wewe kuwa chini. Mungu anataka utoke utukufu mpaka utukufu. Wakati watu wanatamani wakikuona mwaka huu uwe hivyo hivyo, wakikuona mwaka ujao uwe hivyo hivyo. Sikia neno la Bwana, waliokuona mwaka huu hivi, asante Yesu, maana mwaka ujao hawatakukuta hivyo hivyo. Pokea hiyo neema ya Bwana. Washindi sema amen. Hawatakukuta walipokuacha. Walikuacha kwenye kilio, watakukuta kwenye kicheko. Walikuacha njia panda hujui pa kuelekea, watakukuta umeshapata mwelekeo. Wakikuuliza utasema ulipata wapi? Alikuja akaniambia ulivyozunguka mlima huu vyatosha, geukia upande wa kaskazini. Mungu akupe direction kwa jina la Yesu. Washindi sema amen. Wako watu ambao wakisikia umeshindwa jambo wanafurahia. Kwa hiyo wanatamani kusikia mabaya tu. In the mighty name of Jesus, they will never hear bad things from you. Hawatasikia tena kwa jina la Yesu. Ninajua kuna watu wanatega sikio kusikia umefilisika. Labda sio Mungu tunayemtumikia. Mwangalie jirani yako, mwambie si unamtumikia Mungu aliye hai wewe. Hayatatokea. Kuna watu wengine nimewahi kuwaona nyumba yao iliandikwa inauzwa mahali fulani, ndugu zake wakaanza wasema, hey, turudi wote nyumba za kupanga. Kwa najifanya nyumba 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 nyumba, unaingia mnafika pale tunaona wanabonyeza remote hivi. Tuone sasa, njoo tena mje huku Uswahilini kwanza, hata hamna hela. Unisikilize, walisahau wale ni waombaji, walisahau ni watu wanaomcha Bwana, walisahau ni watu ambao kuna sadaka ziko madhabahuni, walisahau kuna tiles, kuna mabo za kanisani, walisahau kuna mapaa, walisahau kuna makopo ya rangi, kuna viti vipo kwenye madhabahu vinasema niliwekwa na fulani, niliwekwa na fulani. Nataka nikwambie, ilitoka oda kutoka mbinguni, akatokea mtu mmoja akawalipia mkopo wa milioni 700, alafu nyumba haikaandikwa haiuzwi tena. Wakarudi kwao wakaendelea na vile viremote. Mungu asante, maana mtoto wako aliyeko hapa hautamwaibisha, hautamwaibisha. Asante Yesu, maana mtoto wako aliyeko hapa na anayefuatilia mahali popote hataaibika. Wangapi wanaosema Mungu wangu hataniaibisha? Washindi, haleluya. Si kwa sababu wewe ni mtakatifu sana, ila ni kwa sababu kwa kupapasa papasa hivyo hivyo Mungu wako atakutetea, atakutetea. Si kwamba unamjua sana, si kwamba una haki sana, lakini hata kwa kupapasa papasa Mungu atatokea mama, Mungu atatokea dada yangu, Mungu atatokea kaka yangu aliyeko hapa, watumishi wa Bwana, Mungu atatokea tu, Mungu atatokea baba yangu. Wako wapi washindi wa Mbezi Luis hapa?
Wanawaza bad wishes hazitakupata kwa jina la Yesu Kristo. Wanawaza mabaya, wanasubiri. Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, kuna watu wanakaaga wanaweka radio call, masikio yanakaa hivi kama ya tembo hivi, wanatamani sana kusikia baya la mtu fulani. Woi Yesu Kristo, hawatayapata hayo mabaya, hawatayasikia. Nani anayekiri leo na kusema mabaya hayatanipata? Washindi sema amen. Gonga na watu watano, wasimama, tafuta watu watano, waambie mabaya hata kupata kwa jina la Yesu. Watafute watu wako watano, sita, saba, mtafute na rafiki yako mahali alipo, mwambie alo, mabaya hayatakupata. Wanawaza mabaya, wanatarajia mabaya kwako, hayatakupata kwa jina la Yesu. Hakuna kufilisika, hakuna kuacha huduma, hakuna kuacha kumtumikia Bwana. Utaendelea kutumika, utaendelea kutumika, utaendelea kutumika. Hautaacha maombi, utaomba, utaomba, utaomba. Repaka satarapaka leke sandika payamanda keraba seke akatari maka terapasate kerapaka moropoko rapakasanda merandira makasera bakaya ekapakasata oh rapakasande repoko rikapasata yaka kerababa. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante kwa damu yako inayonena mema kwa ajili yangu. Nimekusikia Yesu, nimekusikia ukisema na moyo wangu. Ninasimama leo